Kumbe Kawira bado anaenda, huwa anaenda kuripoti polisi. Imagine, huwa anaenda kuripoti every single morning, kuripoti saa 3 asubuhi. Na huku eti Kanyari aliambia Kawira atangaze kwamba ametoka kwa nini? Kwa bail ya 300,000. Kumbe pesa ilomtoa ni 50,000. Na hiyo 50,000 ilitoka nusu nusu, but mbele za watu ni 300,000. Sasa basi, huyu mke aliharibiwa jina au labda alisambaziwa kinembe, pia anataka haki yake, pesa yake. By force by fire, mtalipa. Rais wa Mazuzu, muda wote saa yote utakamatwa. Achana mambo ya lawyer na vitu vingine yani, kwa sababu nikupe tu taarifa. Mtu ambaye kuna watu wawili wako behind ya hii case, na hawa watu hutawaponyoka. Kinachotakikana hapa ni pesa. Pesa itawatoka. Lakini pia nikumbuke Lizi, na wewe popote ulipo, mbali na hii habari yako ambayo inaendelea, pesa ya biashara tulikuchangia, mimi kama mimi, jiandae mapema siku mashetani kini nitenda wema nenda zako, lakini nataka nijue kwamba ulifungua biashara au hukufungua, pesa ilienda wapi? Sina ubaya, huwa sipendi kufuatilia, but nafsi yangu, nafsi inaitwa Mtumaina, inaniambia nikuulize, je, nilivyokupatia shilingi 100,000 hapa kwa platform, pesa ilifungua biashara au pesa inafanya kitu gani?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tapuru, tapuru, tapuru. Tutasalimiana baadaye muda ukifika wa salamu salamu kidogo, tuchangamke changamke. Ya, mambo ni mengi. Anyway, mmeshinda vipi lakini? Mimi niko salama kama unavyoniona. Nyege tu ndo tatizo, nyege ndo zimezidi, ziko digri mia ngapi? Na hivi kuna baridi baridi yani. Nyege digri 700, yani mambo ni mengi kwa ground. Ni kubaya kiujumla. Tumwombe Mungu tu atustiri, atujalie mwisho mwema na atulinde na zinaa pia. Mambo mengine ni mazuri kama unavyoniona. Si unaona nilivyochangamka, ni sina baya. Yaani sina baya jirani. I'm sorry. Tapur that. Tapur, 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 tapur. Bismillah la dhulillah. We. Na wasubiri nyinyi, Alide mambo vipi? Uko sawa? Tufike 100K haraka haraka, tusicheleweshe, we don't have much time. Yeah, Mr. Kamau niko ndani, habari yako? Mambo ni mengi yani, Ngoja niweke ngoma. Sijui unaelewa kizungu hicho. Tuna force by force. So kazi iliyopo tuna tap tap the screen and share the live. Yeah. Twende guys, share share share. Share kwa ndugu jamaa na marafiki hapa. Kiswahili please. Kwani hapa naongea lugha gani? Wewe umetoka wapi Nelly? Eti Nelly Beauty. Kiswahili please. Kwani hapa naongea? Mnanitafutaga maneno hivi nimekaa zangu nimetulia eti Kiswahili please. Hapa naongea kitu gani hapa? Takuwa na nyege huyo. Share live please. Share share share. Share guys, nataka kuangalia shares zifike 200. Huku tukiendelea kutap tap the screen, tukiendelea kutap tap huku tuna share yani before we start. Kujete sehemu telezi. Mungu. Nikujie sehemu telezi tena. Yaani nikujie sehemu telezi. Hivi kweli ingekuwa ni safi ungeniita? Tuambizane tu ukweli. Hiyo sehemu telezi ingelikuwa inanukia mafuta ya miski, ungenikaribisha kweli? Au kwa kuwa mwenyewe unajua tayari mambo ni mengi, mambo yameshaharibika. Unaamua hata tuharibike wote, si ndio?
Hey. Hey. Block ukienda ukiendaga yani. Sawa. Hii sio platform ya Rachel Otuoma. Unakuja kuandika nikubaye nini ya mkopa. Nikubaye mimi ni bwanako. Eh? Mimi ni kipenzi chako ndio, lakini sio bwanako. Utamu unakula na watu wengine, kuniomba kumikopo niombe mimi. Inahusiana kitu gani hapa? Eh? Kupanua ukapanue huko. Wakule hicho kitu, mwisho wa siku mambo yaharibiki. Mimi unaniacha na nyege as who. Vitu vingine tuoneane huruma bwana. He? Hata yule ambaye anakumaliza nyege huwa umuombi namna hiyo hapo. Hemu usinitie pressure. Fundi ni mmoja bolo. Usinitie pressure please. I beg. Ala, eti nibalie simu ya mkopa. Mimi njoo tunyonge utapata simu. Baba bake. Simu inanisumbua sana guys. Habari zenu, habari za kushinda, mambo ni vipi popote mlipo? Natumai wote mko salama kabisa kabisa kabisa. Ngoja niweke hiyo AI hiyo tayari. We TikTok kila kukicha afadhali ya jana. Kila kukicha kuna maybe. Ngoja ni block mtu hata kama nakufollow. Mamake Kangindi Dina. Na imagine I follow you, na, ni mtu ambaye nakufollow afu unaniandikia kitu ambacho eti you miss Chupi Kitenge hapa kwa live yangu. Kula mute even if sipendagi disrespect ndogo ndogo. Thank you. Tafuta kuja na sudo sasa. Imagine wewe ni supporter wangu hapa afu unakuja kuandika upuuzi hapa kwangu. Sasa angalia namna nimekupeleka Shakahola. Eh? Hauna namba yake ukampigie huko. Mnakuja kuniletea maneno hapa kuchanganya maugoro na mabagi hapa. Kwenda. Kwenda. Sasa angalia hivi unaniangalia na kupa ukweli na uwezi kukomenti. Jirani pole. Ile kitawaponza. Sasa angalia nimekumute. Nimekumute na usiniandikie. Nimekumute mpaka inaitwa entire live. Mpaka mwisho wa live yote yani. Kuja tafuta sudo uingie nayo uje usikie mtaratara unavyoenda. Hakuna kitu kizuri katika hii dunia kama kunywa chai huku na comment. Sasa angalia. Maybe she was saying the song. Mbona mnaandika hivyo wote? Ni nyimbo. Unakuwaga Mkenya? Hapana. Nakuwaga Mbrazili. I'm from Brazil. Ni nyimbo kumbe. Kumbe nimpeleka Shakahola bure mtume, ngoja tumtafute. Hey, Mungu, na ndo alikuwa amekula miti ya kwanza ya kwanza, miti ya moto moto. Abujubuju pole, pole pole sana. Haya, nimekuwa ni mute. Umejua wamekutetea huko tayari. Mimi nikishaona kitu kinaanza na herufi D. Sasa ni kwingine. Pole sana. Najua Taranti. Sasa itakuwaje sasa? Nimeshamtoa. Kuwa serious BK. Kwani siko serious? Hemu lamba Dina huko. We, mambo ni mengi. Na ametuma request. Si nimesha ku unblock, ku unmute. Sasa mbona umetuma request tena? Baki hapo chini. Sasa majirani popote mlipo, sijui nianze na ya kwangu mwenyewe au nifuatane kwanza na ambayo yanaendelea mtandaoni. Tunaanzia wapi? Eti mpandishe. Mimi sipendi kupandisha mtu nikiwa naanza chai yani. Mnalijua hilo, sitakagi hizo mambo za hapa na pale yani. Nianze na ya kwangu. Siku hizi mmerevuka. Hamtaki mambo mengi, msipitwe. Haya, ngoja tuangalie tuna habari gani katika hii meza yetu ya leo. Mtume.
Andika lakini. Sorry guys, lazima tupekue kwanza sababu nyinyi ndio mmechoose tunaanza na nini? But kwani sheria? No way. Oh, thank you. Thank you, Shemeji. Thank you so much. Appreciate you, my darling. Thank you. Shemeji kama shemeji. Mungu akubariki. Thank you so much. Umenistua. Yaani umenistua. Makofi ni ya kwako haya. Haya makofi ni ya kwako. Mungu akubariki pia, akuzidishie hapo hapo ulipotoa. MC Christina anatafuta maneno. Saa 6 usiku. Okay. Ngoja tuanzie huko. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana. Ladies and gentlemen, habari zenu. Hicho ni kizungu kutoka Dubai. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Naomba kuingia basi kwenye mood ya hicho kitu, yani ya kitu ambacho kimenileta sasa hivi, yani sababu siwezi kuongea ikiwa plain plain hivyo yani. Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana mliofika hapa. Tap tap the screen and share the live popote ulipo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Kwa majina naitwa Jenerali Otisi Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Ukitaka usitake, mimi ndo mwenyewe. Nite Mr. Mutiso, nite Mr. Omwami. Ukiongeza zaidi lile ambalo mnaniita mkijua mnanitusi, kumbe mnaniongezea nyota. Mr. Turmeric. Thank you, very important. Yote ni majina yangu. Ongeza zaidi Mr. Omwami. Hayo yote ni ya kwangu, jamaa aka Mahiare. Makofi kwangu tafadhali. Yeah. Bila kuwachelewesha, mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo mwanamke mmoja aitwaye Cindy, mwite malaya wa kizamani, kinyongi wa zamani, Mama Haria aka Mama Mansion ndani ya nyumba. Baada ya hapo, usiku wa manane alipopika ugali na samaki, huku akimfundisha mwanaye au mtoto wake wa kumzaa namna ya kuomba, huku akimweleza kwamba kuombaomba. Oh my God. Oh my God, please. Abujubuju, thank you. Thank you, very important. Mungu akubariki. Mungu akubariki wewe na familia yako tena. Saluti kwako. Thank you so much. I appreciate you. Baraka ziwafikie pia watu wengine na kushukuru pia zaidi na zaidi yani. Wewe na familia yako. Mambo hiyo inaitwa Dubai by train. Kama hujawahi kuiona hiya, nimefika Dubai direct. Niko Dubai hivi sasa hivi, najiviringinya kwenye vumbi la Dubai. Naenda kusalimiana na wafalme. Ukiniona huko usinisalimie kwa sababu na kupiga bonge la kofi unazeeka huku ukifa unaomba maji ya kunywa. Mwanamke huyo Cindy majirani aliamua kumfundisha mtoto wake JJ na kumweleza namna. Oh my darling, thank you. Hizi ni baraka za Mungu. Mungu pia wabariki. Na kumweleza namna kunavyoenda katika hizi street za TikTok na kumfundisha wimbo wa kuimba katika mambo yake hapa na pale katika kuombaomba. Tusikilize ili tu focus. Thank you.
Omba neti baba, tunalia. Aswito Cindy. Omba neti.
Ombe next tena.
Ambio, mi namuambianga ombe ombe. Kuomba sio ujinga wala sio umaskini, ni wito na talanta kutoka kwa Mungu.
Hapo hapo mwanamke huyo aitwaye Cindy ndipo alipobombea na kuimba wimbo mpya ambao anamfundisha mtoto wake kwamba kuomba sio ujinga bali ni talanta. Na ikumbuke kwamba Mungu amezidi kumbariki kupitia kuomba kama hivyo guys. Aheri mwenye kuomba kuliko kuiba. Cindy, rejea tena.
Mnamuambianga ombe ombe. Kuomba sio ujinga wala sio umaskini, ni wito na talanta kutoka kwa Mungu.
Hey. Mambo ya wito na talanta. Majirani, mambo yanazidi kuchemka. Mwanaume mmoja ajiitaye Idi Ngori aka Bosi Bosi aka Baba Blue Band, ukipenda mwite Baba Omena aka Baba Fufu aka Baba Cabbage aka Baba Karoti. Inasemekana kwamba muda wote saa yote kitaumana katika huu mtandao wa TikTok. Kwa namna inavyosemekana, yasemekana kwamba mwanaume huyo ajiitaye tajiri kuliko matajiri wote wa mtandao, mwenye levo yake 42, yasemekana kwamba ni mwizi wa nyege, mwizi wa nyege mara tatu, mwizi wa nyege, mwizi wa coins mara tatu, mwizi wa coins, mwizi wa coins. Inasemekana pia ni manipulator, ana uwezo wa kukublackmail mpaka ukauza mpaka mavuzi ya mwisho. Ndivyo inavyosemekana. Tutaongea baadaye kuhusu hayo mambo yanayokuja, yajayo yanafurahisha. Huko mwanamke wake au baby mama wake ajitokeza na kuongea maneno mazito ya kumhusu Idi Ngori. Tupate fununu kidogo tukimsubiri yeye mwenyewe kufika.
Idi kwanza ukimuona ile life utatapika. Utatapika. Mi hata sijui watu wanampendeaga. Sio ule Idi.
Aha.
Idi kitambo alikuwaga msafi.
Eh?
Na sio eti alikuwaga msafi, mi ndo
Ongea.
nilimfundishaga usafi.
Ehe.
Idi alikuwaga ajuage hata kubrush meno.
Nionyesha kuoga.
Nilimuonyesha kuoga.
Ha.
Idi alikuwaga anatoaga hivi box yake bado iko na mavi.
Hey!
Hajajipanguza. Ni ukweli hiyo nayo Mungu
Mavi.
anisamee na nitasema takataka ya mtu.
Ehe. Tume.
Idi mimi ndio nimemfundisha kubrush meno, nimemfundisha kuoga.
We,
Haki hizi mboro pia zinaweza tufanya mtu afanye vitu. Nikiimagine mimi eti Idi eti alikuwaga ananidinyaga.
na ni kwa nini
Hai. Hey.
Mbona ana network?
unachoka akili?
Nasikia hata nasikiaga hata kutapika.
Unachoka. Na kwa nini mtu akikosana na mtu unaanzaga kuona ni kama kisogo yake ndio imekuwa refu ni nono?
Abuju Buju, thank you. Thank you so much my darling. Ni gift gani hiyo? Hapo hapo mwanamke huyo aitwaye baby mama wa Idi Ngori ajitokeza na kutueleza habari za ndani kabisa kwamba Idi Ngori ananuka meno ya uvundo, ni kana kwamba amekula ugoro 1924. Hapo hapo bila kusahau mwanamke huyo atueleza siri kabisa ya ndani, eti aheri ya King Master kuliko Idi Ngori. King Master yeye alikuwa akivaa nani boxer ikitoboka, Idi Ngori yeye akivua inatoka na shonde au mavi mabichi. Ya ukistaajabu ya Musa utayaona ya TikTok. Twende nalo moto wote popote ulipo, naomba unipeleke bila kunichelewesha, mambo ni mengi. Moyo ni kichaka, moyo wa mtu ni kichaka. Aidha, mambo yanazidi kuchemka. Bado vita inaendelea kati ya Geoffrey na rafiki yake wa zamani au mpenzi wake wa zamani aitwaye Steve Nice. Geoffrey bado ni mkali sana katika hii vita ya mapenzi, pale ambapo anasema kwamba haiwezekani Kuki Heaven akaondoka na nyege za Steve hivi hivi. Narudia tena, Geoffrey kinachomuuma zaidi, oh my God, distraction. Geoffrey kinachomuuma zaidi eti Kuki Heaven alikula nyege zake, kwa sababu jana Kuki Heaven Aliweza kuadmiti kwamba ni ukweli alitombana na Steve Nice na ni kawaida. Alivyoongea hivyo kidogo Geoffrey ajipige kitanzi usiku wa manane, kidogo ajinyonge. Wakamshika wakamwambia pole, unajua ni mbaba mtarajiwa, una mtoto wa Sandra, kwa hiyo tueleze. Distraction.
Kesho saa ile guys, munifollow kwa TikTok yangu. Kesho namwanika shoga wa kujificha.
Tulieni guys, tulieni.
Sheria ametoroka because ni shoga. Shoga anajiuza usiku na mchana.
Distraction, distraction.
Amekuja hapa, nimemposti, ameenda kuposti ati na Kuki. Kuki ni lesbian anajiuza usiku na mchana. Matako wewe. Unakuja kunichokoza. Sasa usiguze simu please. Because sasa nitagoroka.
Geoffrey, calm down, please. It's okay.
Matako hizi mkuje kuniletea.
No, ni misunderstandings, but it's okay.
Mashoga.
Calm down. Guys, yote ni misunderstanding.
Huyo ni Madam Emeka, upende umwite Geoffrey Nyabaga au Kadama wa huko Germany, akitueleza kwamba yeye na Steve wametoka mbali, wamefanya vitu vingi, kwa hiyo hawezi kuondoka kwenye maisha yake kimya kimya, na akamalizia neno kumanina. Aidha, MC Chris atoboa siri nzito sana. MC Chris popote alipo ameniambia niwafikishie ujumbe kwamba Mary Linda na bwanake Batman, popote mlipo, muache kutegemea mifuko ya watu. Mkumbuke kwamba kabla ya kuzaa mtoto wenu mliingia ndani ya nyumba yake mkafanya mambo ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo sasa basi, angelikuwa mbaya kwenye maisha yenu asingewakaribisha nyumbani kwake. Muache chuki na fitina na kuwa ombaomba. Kazi ya kuombaomba mumwachie client wangu Cindy. Nyinyi fanyeni kazi, muache kuwa kizungu entitled hiyo hiyo.
They did the pregnancy reveal in my house.
Ehe.
The song reveal in my house.
Ehe.
That is what they did. Mbona walikuja kufanya reveal kwangu?
Ehe.
Nikiwa fake friend.
Sijui.
Nikiwa fake friend.
Who knows?
Alafu mnaallow watu wengi wananitusi kwa comment section. Mnakubali watu wananitusi kwa, mnasoma tu comments, watu wananitusi. Nimeona watu wamenitusi kwa comment section. Mpaka mnasema hiyo okay, mnataja huyu akwende na huko. Achana na yeye. Huyu ametufrustrate sana.
Ehe. Kumbe ni kubaya.
I am the one who advised Rafo aweke event yake Leslie Koma. I'm the one who advised Rafo aweke birthday yake July.
Ehe.
Sly, thank you so much.
Tapuru guys, tapuru.
I'm the one who advised Rafo aweke event yake July, na nikamwambia aiweke Sunday kwa sababu Saturdays na kuanga na kazi.
Ehe.
That is what I told them.
Huyu naye.
Nikawaambia mimi nataka nikuje hiyo event yenu, nitaipiga. Hata wakati tulikuwa tunacheza game na mimi nilikuwa namwambia kumbuka game yetu
Tapuru guys.
tutaipiga. Nyadhiwa, hebu block Nyadhiwa. Anafikiria mimi ni mjinga sana. Ati be grateful. Kwani mimi ni mjinga kama boyfriend yako? Na hajaifanya ukam mbuzi. I told them, you know what, Rafo, I will be the MC in your event.
Amekanyaga.
Venye tu mumeniuliza.
Ehe.
Okay? And now,
Simu yangu inapasuka.
muiweke Sunday kwa sababu Saturdays nakuwaga nimebookiwa. We agreed like that. Na tukakubaliana. But now let me tell you, mimi niko na clients wananipigianga simu, wananiambia we are planning for an event, we are planning for an event, we will let you know, we will let you know.
Ehe. Ehe.
Now this is what happened.
Ehe.
There's a friend of mine by the name MC Xtian.
Tunamjua.
MC Xtian tulijuana na yeye wakati nilikuwa nalala chini.
Kumbe
Chini.
chini.
Nimekuja kujua akina Merilinda juzi.
Ha.
MC Xtian tulijuana na yeye before.
Ehe.
Xtian is my close friend. And there is no way you can separate me with MC Xtian. Hata kama tunapiganaga vita, hata kama tunakuanga na differences, I respect the fact that that guy have helped me in one way or another.
Ehe. That's true.
Sasa mtu akani Xtian wanakuwa na group. Mnajua ni nani alikuanga, wacha nisimention hiyo governor, si ndio?
Governor tena.
So Xtian anakuwa kwa political group. There's a political group.
Ongea haraka haraka.
There's a political group ambayo Xtian anakuanga. Hiyo political group iko mpaka na ma MP, iko na akina nani, iko na magavana, na nimewaacha saa hizi mahali kwa event.
Tapuru guys, tapuru.
It was a private event. Mumetuona live, hamjatuona ile event. It was a private event.
Aha.
Now wakasema Kirubi ni best ya Xtian sana.
Aha.
Mimi ndo nafanyaga birthday za Xtian, event zao zote hatulipishanangi.
Aha. Aha. Aha.
Xtian ni yeye anafanyaga event zangu.
Tunajua.
Nimefanya birthday ya mama yake, ya mtoto wake, ya bibi yake, ya nani, tunafanyaga hizo event zote.
Go to the point.
Ruthi, thank you so much. Sasa hawa wakasema they want to surprise mtoto wa Xtian. Mtoto wa Xtian anaitwa,
Kama mnavyosikia hapo, hapo ni Rafo aka Batman, Firauni wa huko Misri, nguo zake kama taekwondo, akiunganika na mpenzi wake aitwaye Mary Linda, huku wakikaa kikao cha kueleza kwamba wanajiandaa kuja kumsurprise Xtian na mtoto wake na mke wake. What next?
nikumbushe jina, Keila.
Kila
Anaitwa Keila. Mtoto wa Xtian anaitwa Keila.
Ikawaje?
Xtian akaniuliza,
wasichana naandika.
Boscan we koma, nikolanda naandika.
Ameniona.
Akaniambia, they called me, they told me, we want to surprise MC Xtian.
Tapuru guys, tapuru.
Na tunakulipa round hii. Nataka ukuwe MC lakini ujifanye utakuwa. So Xtian akaniambia, unajua birthday yangu ya mtoi ni tarehe 7. Nikamwambia Xtian mimi sita make. Akakasirika.
Kiujumla nishindwe kuwachokeshwa au sitaki kuwachokesha, niseme kwamba Mary Linda, popote ulipo, dunia nzima inakupiga mawe. Matapeli, malaya, wezi, viwete, wote wanasema kazi ya kuomba muachie klienti wangu, wewe wacha kutegemea mifuko ya watu na kubeba lawama, kwa sababu ukiangalia TikTok nzima wamekublock. TikTok nzima wewe na mume wako wamewablock kwa sababu mumezidi, mambo yenu hayaeleweki. Aidha ni majirani, mambo ya kustaajabisha. Inasemekana kwamba Auka alivyocheza gemu yake mwaka jana akapata mamilioni ya coins, eti Cindy Baby aka Malaya wa kizamani aka Mama Haria aka Mama Mashon aliweza kumroga, si maneno yangu, na huku akachukua Auka akachukua zile gifti akarejesha kwa Cindy kama mwenda wazimu, na baadaye Auka akajiuliza zimeenda wapi, zimeenda wapi, zimeenda wapi, kumbe Cindy ndo amekalia. Sio maneno yangu, ni maneno ya huyu mwanaume aitwaye Rais wa Mazuzu, ukipenda mwite Kadoti aka Baba Gereza. Chukueni mic ye na anko dhadhadhadha.
Kumbe ni ile kuogelea kwa mto, ile maji chafu,
We, hii
ile ilikuwa hapo.
TikTok ina vituko. Ukaso leo ujue nililipwa nikucharaze nikipewa chai and you was going through a lot by that time. Niligeuka mtu alinitumia do nikisa withdraw nikamgeuka.
Ngoja, alicheza si ni ile game alicheza na Mtanzania ule chali Mtanzania.
Si alituregeshea Cindy yote.
Usiniambie zile coins alipea Cindy zote.
Alipea Cindy yote, Cindy alienda akamroga. Akampea Cindy yote.
Eh?
Sasa hii imagine, sasa hii hata ana makao place ya kuishi majuu. Anazurura tu kwa wamama.
Nakwambia syllabus inakimbia mbio.
Eh?
Na hiyo saa hiyo
Nasikia?
Tumefika kwa Cindy, hatujafika kwa King Master bado. Ehe.
eh? Cindy
Tumefika kwa Cindy. Ehe.
si wakati Cindy aliroga ukadia ukakampelekea hizo coins zote, alifanya nao birthday. Hiyo nayo ilikuwa urogi.
Mbona mnaamini uchawi?
Au wacha nikwambie JB. Auka was homeless, hata hana place ya kuishi ya maana.
Is it true? Hivi ni ukweli?
Auka anatumia coins ya 3 million kuregeshea Cindy.
Haiwezekani.
Hii juzi, si unasema hii juzi yenye alichafuliwa sana.
Haya ni maajabu.
Juzi hapa.
Eh.
Kurusha gift
Mimi TikTok hata muda kuja kunitusi, muda hisi kuniambia chochote. Nimekuwa team master, nimekuwa president, nimejua story ya kila mtu.
Yaani Auka alicheza akiwa homeless, akaninia after Cindy kwenda.
Unakumbuka Nyako ati Nyako
Hapo hapo rais wa Mazuzu, ukipenda mwite Kadoti, ndipo alipoingilia kati na kuanza Kumweka kwenye msalaba Cindy Baby na kumnangia uchawi kwamba Auka alirogwa akamtumia gifti za milioni 3. Majirani, bado mimi siamini kwamba una uwezo wa kumroga mtu. Uchawi upo ndio, lakini umroge mtu akutumie gifti, sometimes chuki, wivu na roho mbaya. Hapana, msione mtu amegiftiwa, mtu kama Cindy eti ameroga. Kila kitu kimeandikwa kabla azaliwe katika hii dunia yani. Labda kwa wale watu ambao wanakuwa hawajapata then ndio wanasingizia urogi. Mimi ndivyo ninavyofikiria mimi, ni maoni yangu mimi. Siwezi kumtetea wala kumweka kwa msalaba moja kwa moja yani. Huyu aitwa Nyakwar Janeko aka Mama Fufufufu aka Mama Miau Miau, na kumwambia kwamba apunguze apunguze kwa kile ambacho anakifanya. Huku Rais wa Mazuzu alifanya hivyo akipigana vita za Rachel Otuoma, huku akimpigia Rachel Otuoma aje katika live yake na kuanza kujieleza. Ndipo Rachel alimwambia sitaki, muda ukifika nitajitokeza kuzungumza. Rais wa Mazuzu alimkanyaga Nyakwar Janeko mpaka sasa nawaambia macho yamevimba, hawezi kuona mbele wala nyuma, lakini amesema akipona lazima kitawaka. Tumsikilize kwa umakini.
Mkorogo amepaka mpaka inatoka damu. Omtianyore tako mtianyore. Ati amelewa. Kwani wewe ndio kwanza kukunywa pombe wewe mwanamke? Kila mtu anakunywa pombe.
Ule demu anaitwa nani?
Kila mtu anakunywa pombe.
Kama yupo mniambie, kama hayupo ni focus na mambo yangu please. Naharakisha mambo.
Kama ingekuwa TikTok sasa hivi alikuwa anauza kuma. Kuna watu wengine mtu ni mkubwa. Respect yourself.
Anaitwa nani yule?
Hao ndio wanawake watakuwa wana nini, watakuwa wanasumbua watoto wao kama vile Mama Kibe anasumbua Kibe. Mbona unaogopa kuambia watu? Mwanamke anatusi watu kwa live live and center. Why saa hii guys, kama ulikuwa issue na Rachel, mbona hiyo wakati ukuleta kwa Rachel? Sasa hivi unapata watu wana kila msoni na rusia Rachel, ndio sasa hivi unatukujia unatuambia umeamka saa 6 usiku asifu kama wewe ndio ulikuwa kwanza kulewa. Are you first kulewa? Ati umelewa tu unatusi watu na hiyo mkorogo yako ya takataka.
Haki malimbuzi. Na Nyakwara hajamkosea.
Kama umesota, kuja live omba. Wacha ujinga ya kutafuta sympathy na tension zenye haina maana. Ukisota kuja live omba vile tunaombaga. Wacha ujinga ya kutusi watu left and center because umekuja chiplika. How can you wake up saa 8 usiku umekuja chiplika, you are abusing people left and center. Na wewe ni mama mzee.
We
Imagine mimi nashangaa na hii TikTok.
chiplika tena.
If you are broke, you are going through depression, ulikuwa na matanga juzi, mbona hukulia hizo mlio zako uishe? Kama umesota kwa hii app, stop looking for people trouble. Kuja uombe, wacha ujinga.
Hey. Kuna maneno hii TikTok.
Tumechoka na hizi ujinga. Kuja uombe this and this. Wacha kutusi watu usiku.
Mute guys.
And now some people are celebrating that kind of nonsense. Because umelewa umekuja chiplika. Are you the first woman to drink? Wewe ndio mwanamke wa kwanza kunywa pombe?
Alikuwepo? Anyway. Huyo ni rais wa Mazuzu. Anyway, chai ambayo ni wape sasa kabla hatujaanza hii ya sasa. Hii leo sitaki kufocus sana na chai yangu, nataka kusikiza ni kitu gani kinaendelea. Guys, inasemekana chini ya maji moto unawaka kati ya Collins, mke wa Collins, Mali Safi. Moto unawaka namna hii, ni kubaya. Kanyari, Kawira, yani ni kubaya kubaya. Taarifa imenifikia na evidence. Kumbe Kawira bado anaenda, huwa anaenda kuripoti polisi. Imagine, huwa anaenda kuripoti every single morning, kuripoti saa 3 asubuhi. Na huku eti Kanyari aliambia Kawira atangaze kwamba ametoka kwa nini, kwa beli ya 300,000. Kumbe pesa ilomtoa ni 50,000. Na hiyo 50,000 ilitoka nusu nusu, but mbele za watu ni 300,000. Sasa basi, huyu mke aliharibiwa jina au labda alisambaziwa kinembe, pia anataka haki yake, pesa yake. By force by fire, mtalipa. Rais wa Mazuzu, muda wote saa yote utakamatwa. Achana mambo ya lawyer na vitu vingine yani, kwa sababu nikupe tu taarifa. Mtu ambaye kuna watu wawili wako behind ya hii case, na hawa watu hutawaponyoka. Kinachotakikana hapa ni pesa. Pesa itawatoka. Lakini pia nikumbuke Lizzy, na wewe popote ulipo, mbali na hii habari yako ambayo inaendelea, pesa ya biashara tulikuchangia, mimi kama mimi, jiandae mapema siku mashetani kini nitenda wema nenda zako, lakini nataka nijue kwamba ulifungua biashara au hukufungua, pesa ilienda wapi? Sina ubaya, huwa sipendi kufuatilia, but nafsi yangu, nafsi inaitwa Mtumaina, inaniambia nikuulize, je, nilivyokupatia shilingi 100,000 hapa kwa platform, pesa ilifungua biashara au pesa inafanya kitu gani? So ujiandae unipe majibu ya kueleweka. Aidha unionyeshe biashara au unieleweshe pesa iko wapi. Huwa sipendi kufuatilia nikishasaidia mtu. Thank you, very important. Aidha Marianne karibu sana, Monster karibu sana, Governor pia karibu sana. Mjisikie mko nyumbani, mjisikie mko huru, mjisikie yani kuna chai. Okay, kuna mwingine amekuja hapa, ni watu wangu wa karibu hapa. Okay, ambao hii chai inawahusu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.